Kuvuka mwezi wa majibu yako, nguvu ya ndoto. Mungu akupe umakini, kwa sababu nitajaribu kugusa sana hapo kwenye ndoto, na tutakuwa na maombi pia kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Na ninapotaka kuzungumzia nguvu ya ndoto katika kuvuka mwezi wa majibu yako, kuna vipengele vya muhimu ambavyo tunaweza tukaviangalia kwa hatua ya awali ambavyo vitakusaidia au vitatusaidia kuweza kuelewa kwenye hilo eneo la ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Kutokana na namna vile ambavyo Mungu amemtengeneza mwanadamu, au kutokana na namna ambavyo Mungu amemuumba mwanadamu na kumfanya, kwa ni muhimu sana kujua ishu ya ndoto au ishu ya maono au ishu ya vision. Kwa nini kuna ndoto na kwa nini tunaota? What is the reason? And before sijaenda sana mbele, utakumbuka ulipokuwa mtoto mdogo, kabla hujawa na ufahamu, ulikuwa unaota ndoto. Na hata kama ulikuwa unaota, ulikuwa haujui kama unaota ndoto. But mostly wewe mwenyewe ulikuwa hutambui kama unaota ndoto, ila kuna level fulani, kuna hatua fulani, kuna stage fulani, kuna umri fulani ulipofika ndo ukaanza kusema leo nimeota. Kabla ya ule umri ulikuwa haujui kama unaota. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna sababu ya kuota ndoto. Hebu sema kuna sababu ya kuota ndoto. Mungu wakati anamuumba au kumtengeneza mtu, au kabla ya kumtengeneza mtu, anatengeneza kwanza vitu vya muhimu vya huyo mwanadamu kabla mwanadamu mwenyewe hajatokea. Na mara zote Mungu anafanya hivyo kabla hajamtengeneza mwanadamu, huwa anatengeneza vitu vya muhimu vya huyo mwanadamu. So before ya mwanadamu kutengenezwa, kuna vitu Mungu anatangulia kuvitengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu pia Mungu alivitengeneza vitu vya mwanadamu mapema hata kuliko mwanadamu mwenyewe. Ngoja tuende tu kwenye mifano ya kawaida. Sisi hapa tunaishi wapi? Sema duniani. Tunaishi wapi? Lakini dunia ilitengenezwa kabla ya mwanadamu anayekaa duniani. Kwa nini? Kwa nini Mungu asimtengeneze mwanadamu alafu atengeneze dunia? The first thing, kitu cha kwanza, Mungu aliitengeneza dunia, alafu ndipo akamleta huyo Bwana huko. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza, kianzia mstari wa kwanza, tutarukaruka kidogo hiyo mstari. Angalia Mwanzo sura ya kwanza mstari ule, nisomee ule mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu.
Yes. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi,
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
nayo nchi ilikuwa ukiwa
Hiyo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu.
tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Mungu akasema,
Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
iwe nuru, ikawa nuru.
Endelea.
Mungu akaiona nuru kuwa ni njema.
Yes. Nenda mstari wa 5 na wa 6.
Mungu akaita nuru mchana, na giza akaliita usiku.
Naam. Ehe.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, Siku moja.
Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji.
Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, liyatenge maji na maji.
Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga.
Ehe. Ehe. Ndiyo.
Ikawa hivyo.
Ikawa hivyo.
Mungu akaliita anga mbingu.
Mungu akaliita anga mbingu.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, Siku ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anza kuangalia hicho kitu ambacho kiko hapo. Natamani sana ukijue. Look here. Look here. Biblia inazungumza Mungu wakati anatengeneza dunia. Inasema kafanya kafanya, ikawa siku ya kwanza. Akaendelea tena ikawa siku ya pili. Kwa hiyo utakutana nayo hapo, anaenda mpaka siku ya sita. Baadaye anaikamilisha dunia yote. Pastor, sawa? Haituambii kwamba amemweka mwanadamu huko ndani. Akafanya vitu vyote. Nenda mstari wa 13, 14 hapo.
Yeah.
Kwa siku ya kwanza dunia inaumbwa, mwanadamu hayuko. Siku ya pili mwanadamu hayuko. Siku ya tatu mwanadamu hayuko. Endelea.
Nchi ikaota majani,
Nchi ikaanza kuota majani,
mche utoao mbegu kwa jinsi yake,
miche mbalimbali ikaanza kutokea,
na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake.
Naam. Naam. Ndiyo.
Mungu akaona ya kuwa ni vyema.
Na Mungu akaona ya kuwa ni vyema.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, Siku ya tatu.
Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka, tena iwe ndiyo.
Mungu akaendelea kusema, ehe, ndiyo, sawa, ndiyo, Iwe dalili. Rudia hapo,
Mungu akasema, Wa 14,
mstari wa ngapi? Ndiyo, anasema Mungu akasema, na hebu sema na iwe mianga.
na iwe mianga,
Sema tena na iwe mianga. Ehe,
katika anga la mbingu,
katika anga la mbingu, ili hiyo mianga iitenge, itenge kati ya mchana na usiku,
ili iitenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili
Alafu hiyo itakapokuwa inatenga hiyo mianga, hiyo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka, tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu, itie nuru juu ya nchi.
na majira na siku na miaka, tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu, itie nuru juu ya nchi. Ikawa hivyo.
Ikawa hivyo.
Mungu akafanya mianga miwili kubwa, ule mkubwa utawale mchana
Sawa. Ndiyo. Ule mkubwa utawale mchana
na ule mdogo utawale usiku.
na ule mdogo utawale usiku.
Akafanya na nyota pia.
Ehe, akafanya na nyota pia.
Mungu akaweka katika anga la mbingu itie nuru juu ya
Okay, subiri kidogo. Sasa hapo Biblia inaanza kuzungumzia mianga miwili mikubwa. Hebu sema mianga miwili mikubwa. Na anaeleza, anasema hiyo mianga, ndani ya hiyo mianga aliweka kitu fulani kwamba hii itakuwa ndiyo dalili ya majira, ya siku, ya miezi. Hebu sema ndiyo dalili ya majira, ya siku na miaka na miezi. Kwa hiyo siku yeyote ile imebeba vitu humo ndani. Mwezi wowote ule umebeba vitu viko humo ndani ya huo mwezi, na mwaka wowote ule umebeba vitu ambavyo viko ndani ya huo mwaka. Usipojua, usipotambua hicho kitu, unaweza ukapitiliza vitu vyako vilivyo kwenye siku fulani na ukabaki na deni kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu ulipishana, hukukutana na vitu vilivyokusudiwa. Let me give another example. Hebu look at me here. Leo tarehe ngapi? Mwezi wa ngapi? Mwaka gani? Rudia tena, leo tarehe ngapi? Mwezi wa ngapi?
Mwaka gani? Sasa sikiliza kwa lugha ya rohoni nzuri. Haijawahi tokea tarehe kama hii ya leo tangu dunia imeumbwa. Narudia, haijawahi tokea siku kama hii ya leo tangu dunia imeumbwa, ila tarehe 26 inafanana na tarehe 26 zingine nyingi, lakini zile tarehe 26 zilizopita sio hii. Bwana Yesu asifiwe. Na ikipita leo mpaka siku unaondoka duniani, haitajirudi siku hii ya leo. Kuna anayenielewa? Sasa angalia, akili zetu zimefungwa, tunaona kawaida tu. Ndio maana wengi hapa mnaadhimisha birthday. Hebu sema birthday. Kinachofanyika kwenye birthday, brother, ni copy ya birthday, lakini sio birthday yenyewe. That is the copy of the day. Kwamba siku kama ya leo nilizaliwa, lakini ukweli sio siku hiyo, ni tarehe inayofanana na hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku yenyewe ile ilishapita na haipo na haiji kutokea. It is over. Na ndio maana Mungu ameruhusu wewe utakutana na siku zingine mpya mbele, zilizobeba mambo mapya mbele, zilizobeba maisha mapya mbele yako. Kwa hiyo tarehe hii ya leo, kwa sababu haijawahi tokea, haikuwekwa duniani, ndio imekuja leo, uwe na uhakika wa kutosha hii siku ya leo imebeba vitu vya watu ambayo ukipita leo pasipo kupata vilivyo ndani ya siku ya leo, vilivyokusudiwa kwenye maisha yako, hasara yake ni kubwa. Ni afadhali ukose hela kuliko kukosa kukutana na kile ambacho kimewekwa kwenye hiyo siku. Nani ananielewa? Inua mkono, sema Roho Mtakatifu, nifundishe nielewe. Piga kelele, Roho Mtakatifu, nipe ufahamu nielewe. Na ndio maana ukutana na mtu ambaye anaelewa vitu hawezi kukaa kiasarasara. Hata kama tutaimba tutafanya, lakini tafuta kujua what is, nini kimo humu ndani. Kwani leo Mungu ni kitu gani ambacho mimi natakiwa nikipate? Ndio maana kuna wengine ndio wanapata ufahamu, na binadamu wengi wanapataga ufahamu juu ya kwamba hiyo siku ni ya tofauti yanapotokea mabaya au liwe zuri sana. Mfano, kuna watu leo wamekata historia maisha yao, haitaendelea, wamekufa. Na yule mtu kama amekufa leo, umenielewa, hauji kusikia tena msiba wake, ndo leo mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Nani ananielewa? Inua mkono, sema Roho Mtakatifu, fungua akili yangu nianze kuelewa. Sema Roho Mtakatifu, fungua ufahamu wangu, natamani kuelewa. Kwa hiyo yule aliyekufa leo ni yule ambaye jana juzi mlikuwa wote na mlikuwa na mipango, ila alikuwa hajajua ni vitu gani vimefichwa kwenye siku. Kwa hiyo kama ingekuwa Jumatatu angekuwa anajua, asingefuata mkumbo wa kwako, usingemdanganya kwa kitu chochote, angekuwa anaweka maandalizi kwamba mimi tayari safari yangu imefika. Kwa hiyo sitakuwa na mwendelezo wa siku, siku zangu zitaisha wakati fulani. Somebody say amen. Inapofika jana jioni, angekuwa anaimba tu mapambio, angekuwa anajiandaa, lakini kwa sababu alikuwa hajui. Hata wewe uko hapo unanisikiza hujajua, lakini nakupa hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea ufahamu wa kujua hakuna siku kama ya leo. Mungu akaweka ile mianga kama dalili ya nini? Dalili ya siku, ya majira, ya miezi na miaka. Somo langu linasemaje? Nguvu ya ndoto katika kuvuka mwezi wa majibu yako. Hebu sema mwezi wa majibu yangu. Ninaposema nguvu ya ndoto au nguvu ya maono katika kuvuka mwezi wa majibu yako, Wakati naanza kufundisha somo la mwezi, nikaambia mwezi wa 9 kibibilia ni mwezi ambao adui anatumia mwezi huo kuleta mauti na uharibifu na vitu kadha wa kadha vilivyo vibaya adui anatumia ndani ya mwezi wa 9. Lakini kwetu sisi tulio wa Bwana, mwezi wa 9 tunaupindua kwa neema ya Mungu. Badala ya kuwa ni mwezi wa uharibifu kwetu, utakuwa ni mwezi wa baraka, ni mwezi wa kurejewa na ni mwezi wa kukumbukwa. In addition, ni mwezi wa wokovu, ni mwezi wa mabadiliko. Yesu asifiwe. Okay. Sasa kama ni mwezi wa mabadiliko, somo langu nataka uelewe hivi. Unavukavukaje kutoka kwenye mwezi wa majibu yako na kwenda kwenye mwezi mwingine? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unatakiwa uvijue hapa. Kwa usipovijua hivi vitu, unaweza ukavuka kwenye huo mwezi ukaenda kwenye mwezi mwingine, halafu ukakosa vitu vyako ambavyo unatakiwa vipate hapa katikati. Sio kama unanielewa ninachokifundisha. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kwenda ng'ambo, kuna vitu unatakiwa uvifanye kwa ajili ya wewe kwenda ng'ambo nyingine, ili uwe na uwezo kutambua huko ng'ambo nyingine, ukafanye vitu vya ng'ambo nyingine, ukatembee mtembeo wa ng'ambo nyingine. Sasa kuna vitu unatakiwa kuvijua. Kuna kitu kinaitwa ndoto au maono. Ndicho kitu ambacho nataka tutembee nacho leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo cha kwanza nimekwambia ni Mungu huwa anatengeneza majira. Anakutengenezea mazingira mapema, au anatengeneza vitu vya kwako kabla ya wewe kutokea. Ngoja nijaribu tena kwa staili hii. Rudia tena hapo Alex, ulipokuwa unasoma. Kuna watu hawaelewi, utaelewa tu.
Mungu akasema, na iwe mianga katika anga
Mungu akasema iwe mianga katika anga la mbingu.
la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili.
Wait, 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 wait. Angalia anachokisema hapa. Iwe mianga katika anga. Pale mbele anaeleza purpose au kusudi la hiyo mianga. Hebu sema naweka kusudi la hiyo mianga. Anaposema iwe mianga katika anga kwa ajili ya nini? Anaanza kueleza purpose, kusudi. Like anasema ili hiyo mianga iweze kutenganisha kati ya usiku na mchana. Wakati anasema aweke kutenganisha usiku na mchana, kwa lugha nyingine fahamu kwamba kulikuwa Mungu aliandaa mchana, Mungu aliandaa usiku. Maana yake kulikuwa na kusudi, kulikuwa na jambo ambalo lilikuwa nyuma ya kitu ambacho Mungu alikuwa anakifanya. Wakati Mungu anaumba anasema kuwe na usiku, kuna nini nyuma ya usiku? Kuwe na mchana, kuna nini nyuma ya mchana? Maandiko yanasema akasema hiyo mianga akaiweka ili itenganishe usiku na mchana. Pale chini anasema
Na nayo iwe ndiyo dalili
halafu iwe ni dalili na majira na siku na miaka.
na majira na siku na miaka.
Kwa hiyo Mungu wakati anatengeneza ile mianga, mama, umeelewa? Anatafuta nini? Anatafuta kitu ambacho anacho ndani. Ana kitu kinaitwa majira, ana kitu kinaitwa siku, ana kitu kinaitwa mwezi, ana kitu kinaitwa mwaka. Tukiangalia hivi vitu vyote viko kule, maandiko yanasema therefore, Mama Rukia, Mungu akakaa. Wakati anaumba mbingu na nchi, kuna vitu alikuwa amevikusudia. Sawa? Akaweka ile mianga ndani. Wakati anaiweka ile mianga alikuwa anaifix ifiti ikae sawa sawa na mpango alionao. Kwenye ile mianga maandiko yanasema akaweka ile mianga iwe ni dalili ya majira. Kwa hiyo kutakuwa na majira maalum kwa ajili ya mambo maalum. Ndio maana mhubiri akasema kila jambo Na wakati wake na kila majira. Hawa ni wale ambao Mungu aliachilia neema ya kufahamu. Mungu hawezi kuweka majira kama hana kitu ambacho kitahitaji majira fulani. Mungu hawezi kuweka siku kama hakuna kitu ambacho kitahitaji siku ili kiweze kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, akasema kwa ajili ya majira, kwa ajili ya siku, kwa ajili ya miezi. Kwa hiyo wakati ana fix kwenye ile mianga, anatafuta apate siku, apate majira, apate mwezi, alafu na ile continuation ya miaka. Endelea pale chini kidogo.
Tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu,
Tena iwe ndiyo mianga iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu, itie nuru juu ya nchi.
itie nuru juu ya Ikawa hivyo.
Ikawa hivyo.
Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana,
Sawa. Ule mkubwa utawale mchana,
na ule mdogo utawale usiku.
Uliwahi fikiri, chukua ule mdogo unaotawala usiku ukatawale mchana, halafu chukua ule mkubwa unaotawala mchana ukatawale usiku, kitu gani kinatokea? Hata hapo wakati tumekaa, si umeona mmekaa kwa amani kabisa, kutokea tu mbadilishano, mwanga wa usiku uje mchana, halafu huu mwanga wa mchana uende usiku. Haraka haraka hapa hapa tulipokaa, mcheki jirani yako, unafikia atakaje? Haunielewi ninachosema. Fikiri tu wakati tumekaa tunahubiriana, sawa, ukasikia ugomvi unatokea, mwezi na jua vinagongana, alafu mwezi unataka uje utawale mchana, jua liende usiku. Au wakati mmelala usiku muda wa saa 5 saa 6, ghafla jua likajitokeza likataka kutawala usiku ule, ukatokea tu mwanga ghafla pa, afu jua kali pa, na wewe ulilala. What will happen? Mwingine anasema nitakimbia, utaenda wapi? Mwingine anasema nitalia, mwisho wa kulia itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Lakini hivi vyote Mungu aliviandaa kabla hajamleta mwanadamu, kabla hajamleta mwanadamu. Akavitengeneza, akavitengeneza. Mwingine hajaelewa anafundisha kitu gani. Kuna vitu ambavyo kabla hujaviendea vipo. Mungu ameshaweka vitu vyako viko. Kwa sababu before you are there, Mungu aliandaa vitu vyako vipo. Hebu sema vipo. Kabla hujavuka huu mwezi, kuna vitu vyako ambavyo vingine utatoka navyo kwenye mwezi huu unaingia navyo kwenye mwezi ujao, vipo. Sasa Mungu ananitumia tu kama chombo mchana wa leo. At least ukishapata tu hata mwanga kidogo wa kujua hivyo vitu, maana yake utaanza kupiga kelele ya kiroho na kusema nataka vitu vyangu ambavyo natakiwa nivuke navyo. Nataka nipokee biashara yangu ninayotakiwa nivuke nayo. Ninataka nipokee kibali changu ambacho nataka nivuke nacho mwezi wa 10, kwa sababu kibali chako cha mwezi wa 8 na wa 9 havitafanana na kibali cha mwezi wa 10. Kibali cha mwezi wa 10 ni muunganiko wa vibali vingi vya nyuma. Mungu ni Mungu wa maongezeko. Mungu ni Mungu anayeongezeka. Yaani kila hatua utakayoendea, kadri siku zinavyozidi kuongezeka, ndivyo ukubwa unaongezeka, ndivyo baraka zinaongezeka, ndivyo uwezo unavyoongezeka. Kama uwezo ulipungua, ni adui alikudanganya. Nimetumwa kwako leo, nataka tupokonye uwezekano kwako litaongezeka katika jina la Yesu aliye hai. Sema na iwe. Unakuwa kutoka chini unaenda juu. Hauwezi ukatoka juu ukaenda wapi? Chini. Sema Mungu ni Mungu wa maongezeko. Kwa hiyo ratiba ya maisha yako ilikuwa planned. Kazi ya adui ni kukupotezea tu nini? Ramani. Upite kwenye ramani ambayo sio yako. Na kazi ya Mungu ni kukurudisha wewe kwenye nini? Kwenye ramani. Kuna wachawi wengi wametumwa ili wakupoteze wewe kwenye ramani, lakini kuna watumishi wengi wanaotumwa kukurudisha wewe kwenye ramani. Kwa hiyo mimi nimetumwa nikurudishe wewe kwenye ramani. Are you ready in Jesus name? Nimetumwa nikurudishe kwenye ramani ya maisha yako, na ukipita kwenye ramani Utakuwa ni mtu unaye smile. Kwa hiyo ninasimama kama silaha ya kupiga huzuni iliyotumwa kwenye maisha yako. Nimetumwa nilete mzigo unaitwa mzigo wa furaha. Nimetumwa nilete mzigo wa kuwezekana mahali walisema haiwezekani. Are you ready? Hello. Kwa hiyo mwanadamu, brother, hakuanza kuiumba siku, aliikuta siku yake ipo, aliyakuta masaa yapo. Kazi ya yeye ni kulala na kuibukia kwenye siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Sio yeye aiumbe siku, Bwana aliweka kila kitu kwa ajili yake. Haleluya, haleluya. Kila kitu kiko ndani ya siku, kiko ndani ya mwezi. Hakuna kitakachotokea kama bahati mbaya. Kwa kazi ya adui ni kubadilisha yale mema ambayo Mungu amekuwekea wewe, kukuletea mabaya, kuleta mabaya badala ya mema. Haleluya, haleluya, haleluya. Si kama unanielewa sawa sawa. Lakini kazi ya Mungu ni kukurudisha wewe kwenye ramani. Kwa hiyo kuna watu ambao tayari adui amepoteza ramani, ila Mungu ni wa ajabu, amekupa uzima, afu akakupa akili, akakupa ufahamu. Pamoja na hali yako ulionayo, umejikuta umefika kanisani leo. Na kwa sababu umefika hapa, maana yake ni kama sumaku mbili zinakutana. Na Bwana ameniandaa kipekee. Nitakapokuwa naendelea kuzungumza, kuna nati za mapepo zitaanza kulegea, kuna nati za majini zitaanza kulegea. Na Mungu ni mwema, zikianza kulegezwa nati za majini, automatically Roho Mtakatifu atapanchika nati za kimbingu. Zikipachikwa nati za kimbingu zinaanza kukazwa kwako. Utashangaa ulikuwa mzito wa kuelewa, ulikuwa mzito wa kusamehe, ulikuwa mzito wa kuyajua maisha yako. Ghafla unaanza kuyajua maisha yako, unaanza kuyaelewa maisha yako. Ukishaelewa unaanza kuyathamini, unaanza kuona umuhimu wa kuyatambua maisha yako. That's what will happen to you this afternoon. Na Yesu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tuende mbele kidogo. Kuna vitu vingi vingi kidogo. Vitu vingi vingi kidogo, na Bwana atakusaidia. Kwa hiyo baada ya hapo ni muhimu sana ukajua Mungu alitengeneza vitu vya mwanadamu mapema kuliko mwanadamu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alivyotengeneza, moja, alitengeneza kitu kinaitwa majira na masaa ya mwanadamu. Kitabu pia kile cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 5 na 6 tumeshapita, si ndio? Kwa alitengeneza majira na masaa na miezi na miaka. Jambo la pili ambalo Mungu alilifanya, jambo la pili Mungu ambalo analifanya kwa huyu mtu, mazingira, mazingira, mazingira na makusudi ya hayo mazingira. Mazingira na makusudi ya hayo mazingira ya mtu anayehusika. Ngoja nitoe mfano hivi, wengine hawaelewi hii point. Kwa Mungu alikuandalia mazingira, na ndani ya kila mazingira unayokutana nayo kuna kusudi la hayo mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya pili, anzia mstari wa 7. Anzia mstari wa 7. Ninazungumza jambo la pili ni mazingira. Hebu sema mazingira na hayo mazingira. Okay. Kwa hiyo kinachoanza ni muda na masaa na miezi na miaka. Kinachofuata ni mazingira na makusudi yaliyo ndani ya hayo mazingira. Mfano, soma.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
akampulizia puani pumzi ya uhai,
akampulizia puani pumzi ya uhai,
mtu akawa nafsi hai.
na
Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya.
sawa, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Sasa angalia hapa kwangu, tutatembea sana kwenye darasa leo. Amen. Nimesema kitu cha kwanza, Mungu anafanyaje?
Anakuandalia nini mama? Majira, si ndio? Masaa na siku na miaka, ambayo tumesoma kule tukaona Mungu aliandaa hicho kitu, si ndio? Kitu kinachofuata Mungu anakuandalia kitu kinaitwa mazingira na makusudi ya mazingira. Mungu ameumba dunia na vitu vyote amemaliza, akarest, akatulia. Omba yuko hapo au unalala? Akatulia. Sasa angalia hii. Mungu ameumba kila kitu dunia, milima, bahari, mito, nini, kaweka ng'ombe humo ndani, kaweka mbuzi, kaweka tembo na kila kitu, katulia. Hapo mwanadamu hajamtengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia kitu cha pili, nasema baadaye Mungu akakamwa hapo na idea, akasema sasa wacha nimfanye mtu, nimfanye mtu. Maana akasema Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, kwa mavumbi ya ardhi. Alipomfanya akafanyaje? Akamchukua huyo mtu aliyemfanya kwa mavumbi ya ardhi, akampeleka kwenye eneo linaitwa bustani ya Edeni. Kwa hiyo bustani ya Edeni ni mazingira ambayo yaliandaliwa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya mwanadamu. Once akampulizia puani pumzi hai, mtu akawa nafsi hai. Alafu huyo mtu Mungu akamchukua huyo mtu akamweka pale bustanini. Swali, sikiliza hapa, hata kama huna akili, swali. Unafikiri Mungu alifanya kwa ajili ya fashion kwamba akachukua kama unavyochukua tofali unaliweka likae tu hapo? Sasa niko kwenye point ya kwamba Mungu pia huwa anakuwekea mazingira na makusudi kwenye hayo mazingira. Mazingira uliozaliwa wewe, usiangalie tu mazingira, lakini pia angalia purpose. Kwa nini umeruhusiwa utoke kwenye hayo mazingira? Sijui kama watu wanaelewa. Hello? Hujawahi kutana na mtu ambaye anajuta kwa nini alizaliwa kwenye ile familia? Yaani mimi bora ningezaliwaga na mtu fulani. Yaani mimi ningetoka kwenye familia fulani. Wangapi waliwahi waza hivyo? Inua mkono juu. Lazima niongoze sala ya toba leo. Wengi, inua, inua, usiogope. Asante sana. Yaani ni afadhali kama Mungu ningezaliwa kwenye familia fulani ya watumishi wa Bwana, ningekuwa salama kuliko Mungu nilivyozaliwa huku, nimezaliwa katikati ya wachawi. Hujajizaa. Mungu aliruhusu pita hapo kwa makusudi maalum kabisa. Ndio maana leo hata akili ya kujua ni wachawi, yani ni neema ya Mungu imeachiliwa. You are there for purpose. Kuna mwingine anaweza kuzaliwa kwenye eneo gumu sana kwa sababu Mungu alikuwa anataka jitwalie utukufu. Watu watajuaje Mungu anaokoa? Ni lazima wewe uzaliwe katikati ya wachawi. Halafu watu wakizaliwa huko wanakufaga wakiwa watoto wadogo. Wewe peke yako ukatoboa, na leo umekuwa mtu mkubwa, haujafa, na kwenye ukoo wameanza kushtuka, wanasema kuna kitu cha ajabu kimetokea. Huyu mtoto kwa nini hajafa? Tumetuma makombora, huyu mtoto hajafa. Wengi walikufa. Halafu wamefika mahali wanatamani kujua hivi wewe una shida gani? Na wakitaka kuambia wewe ndio unayejijua, hakuna mzizi ila ni Yesu. Kwa hiyo unayo nafasi ya kutambulisha kwenye ukoo, Yesu anaweza kuliko uchawi waliotegemea karne zote. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Sema everything is for purpose. Kwa sababu usingezaliwa kwenye ile eneo ungejuaje Bwana ni mwema?